Mzize ametoka kwenye majeraha.
Ndio.
Kama ametoka kwenye majeraha, mchezaji yoyote ambaye anatoka katika majeraha lazima aanze na game nyepesi ili kujitengeneza, kwa maana ya kutengeneza ile fitness yake vizuri, alafu then akitoka katika game nyepesi ndio aje katika game ngumu. Sasa ukiangalia game ambayo Yanga wanaenda kucheza ni very tough dhidi ya AS FAR Rabat, sio watoto wale.
Yes.
Very tough kweli kweli. Kwa hiyo uwezi, yes, tena ugenini huwezi opt kuanza na Clement Mzize, lakini ametembea naye as a part of the team, nadhani kwa sababu ya kujaribu kumuingiza katika project ambazo wanakuwa wanafanya kujiandaa na mchezo, kwa sababu hana haja ya kukaa kama ameshaanza kuwa fiti, lazima aanze kufanya mazoezi na wachezaji wenzake, waanze kuelewa namna gani ambavyo wanacheza.
Mechi ngumu, mechi tafu, mechi ya kiume. Yeah.
Kumbuka kuna wachezaji wageni ambao wamekuja kikosini, lakini pia aelewe namna ambavyo wao wachezaji wenzake wanaweza kucheza, lakini namna gani ambavyo wanajiposition. Lakini kusema kwamba atakwenda kuwa msaada katika mchezo dhidi ya AS FAR Rabat ama mwalimu kuopti kumtumia, bado kuna asilimia 90 za
Lakini kujumuishwa kwenye kikosi ambacho kimeondoka hii leo kuelekea pale Morocco, kuna kitu ambacho kinamuongezea Clement Mzize.
yes, ndicho ambacho nimekizungumza kwamba atakuwa sehemu ya project ambayo itakuwa ni maandalizi kuelekea katika mchezo wenyewe.
Ya michezo mingine endapo Yanga wanaendelea kufanya vyema na kusurvive katika michuano ya klabu bingwa.
Yes. Yes.
Tumesikia kile ambacho amekizungumza meneja habari Ali Shaban Kamwe kwamba advantage moja ya Young African dhidi ya FAR Rabat ni kimkoti Ali Shaban Kamwe kwamba wana faida kuelekea katika mchezo huo kwa sababu wanakwenda kucheza bila mashabiki. Yaani FAR Rabat wanakuwa hawana mashabiki.
Yes.
Kwa kwao ni advantage. Lakini pili, hawaendi kinyonge katika mchezo huo. Wanaamini kwamba hawa wanaruka nao na lolote linawezekana, kwamba wakipoteza wanaona kabisa kwamba matumaini yao yanakuwa yanafifia.
Yes. Anachokizungumza Ali Kamwe kina mantiki kwa sababu nguvu ya mchezaji wa 12 kiwanjani nadhani kwetu huku ndio yani tunaweza kusema kwamba hatujaielewa vizuri, lakini kwa wenzetu kule wanaitumia haswa. Nadhani kama wote tumeshuhudia AFCON, nadhani tumeona namna ambavyo nguvu ya mchezaji namba 12 ilikuwa inafanya kazi.
Ndio.
Walikuwa wanaonyesha morali kiwanjani, wachezaji wanapambana kwa spidi kubwa kutokana na lile vibe ambalo wanalisikia ndani ya kiwanja. Kwetu sisi tumekuwa ni mashabiki ambao ni wa matukio, goli likifungwa au mtu akipigwa chenga, ndipo ambapo unaweza ukasikia kelele na mwamko mkubwa sana wa mashabiki, lakini momenti zingine unaona mashabiki wakikaa wakitulia, lakini kule kwa wenzetu kwa maana ya Uarabuni wao, kwa wenzetu kule kaskazini wao wanashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo, imekuwa ni kaliba yao. Kwa hiyo kukosekana kwao ndani ya kiwanja ni kama advantage kwa Yanga kwa sababu hakuna watu ambao watakuwa wanafanya fujo ama kushinikiza ule mchezo kwa na pressure zaidi, sio? Kwa wanakuwa ni wao dhidi ya wachezaji. Sasa kama ni wao dhidi ya wachezaji, ina maana hakuna cha kuogopa, no fear tena, sio? Kwa hiyo wanataka kucheza kwa confidence, lakini pia kwa kujiamini zaidi na kuweza kutumia hiyo nafasi kuweka mpira kambani.
Unadhani kwamba Young African kama wanaonekana wanawachukulia poa FC FAR Rabat kuelekea katika mchezo wake pale nchini Morocco, wanaona kama timu ambayo wanaiweza?
Sasa
Ukiwaangalia FAR Rabat kwa mchezaji mmoja mmoja na kikosi cha Dar es Salaam Young African, unaona kwamba ni wakienda kusema tunauma meno kwamba ile homa walioipata dhidi ya National Ahly hawaendi kuipata dhidi ya FAR Rabat.
yes, ukiangalia kikosi cha AS FAR Rabat na kikosi cha Yanga ni vikosi viwili tofauti, yaani hata experiences zinatofautiana.
So wapi kuna experience
Bado FAR Rabat utaweka kuwa favorite mbele ya Yanga.
mbele ya Young Africa?
Yes, lakini kinachowapa confidence kubwa Yanga ni kutokana na result ambazo wamezipata kwenye raundi ya kwanza, kwa maana ya mchezo wa nyumbani.
Kwa performance ya National Ahly inaweza ikawatia kiburi.
Ukiachana na performance ya National Ahly, ule mchezo wa kwanza ambao AS FAR Rabat amekuja hapa Tanzania, sio?
Sasa alipasuka.
Alipasuka. Kwa hiyo ile confidence wameibeba. Lakini ukiachana na hiyo confidence, pia wamecheza na National Ahly ambayo Watu walikuwa, yes, watu wanategemea kwamba inawezekana Yanga akachukua,
Ambaye Kwa hivi ukiangalia Yanga katika uwanja wake nyumbani, Guantanamo Bay hawajapasuka eh?
hawajapasuka pale. Sio.
Ah, ndio bwana kiburi.
Kwa hiyo ukiangalia na performance ambayo wameionyesha katika mchezo dhidi ya National, mchezo ambao watu walikuwa wategemei kuona matokeo ambayo Yanga ameyapata dhidi ya National, ukiangalia ubora wa National, lakini wao wameweza kuyapata. Kwa hiyo ile confidence ya hayo matukio mawili ndio ambayo inawapa taswira ya kwamba wanamuweza AS FAR Rabat. Lakini kuelekea katika huu mchezo, ni mchezo ambao Yanga wanahitaji matokeo zaidi, kwa sababu ukiangalia nature ya kundi ambalo wamekaa, kama watacheza kidogo tu watakuwa nje ya kundi, kwa maana ya kwamba watapoteza sifa ya kuweza kuqualify kwenda hatua ya robo finali.
Ya. Inaofuata.
Ukiangalia pale AS FAR Rabat ana alama 5, wao pia wana alama 5, lakini pia JS Kabylie pia ana alama 2. Akishinda mchezo wote anafikisha alama 5. Kwa hiyo ni kundi ambalo ukicheza vibaya unapoteza nafasi.
Unapotea.
Kwa hiyo ndio sababu ambayo Yanga wanaweka umakini, na ukiona wanakuambia kwamba
Kwa maana mpaka hivi sasa Belouizdad wao hawampigii mahesabu. Wanaona ndo kama kawa kibondo wa kundi.
nani JS Kabylie, yes, wanaamini kwamba anapokuja Guantanamo Bay, Guantanamo ataacha alama 3.
Jisi Kabylie. Anaacha alama tatu. Anaacha alama tatu.
Kwa hiyo kibarua ambacho wanacho ni kuhakikisha kwamba wanamshughulikia FAR Rabat, kwa sababu wasipofanya hivyo wanajipotezea nafasi.
FAR Rabat.
Ila wakifanikiwa kumshughulikia FAR Rabat wanakuwa wamekata tiketi kwa 90% kwa sababu yes.
Ya kwenda katika hatua. Kwa hiyo anakuwa na alama 8. FAR Rabat anabaki na alama ngapi?
Anabaki na alama zake 5.
Namba 5.
Kwa hiyo wakija
Ambao mchezo wa mwisho. Mchezo wa mwisho kwamba yes, lazima yeye atengeneze matokeo, apate matokeo, na National Ahly lazima na yeye atafute matokeo dhidi ya FAR Rabat kwa sababu ili kuweka gepu dhidi ya Yanga, kwa sababu Yanga kama anashinda anapoteza, Yanga anakwenda kwa kinara wa kundi.
kumaliza na JS Kabylie hapa nyumbani ya FAR Rabat, yes. Yeah. Sasa fainali ambayo Yanga wanayo katika hatua ya makundi ni dhidi ya FAR Rabat. Hiyo ndio fainali yao ya kwanza kabla ya kuingia robo fainali. Kwa hiyo wakifanikiwa kumfunga FAR Rabat wamequalify.
Lakini unavyoona Pedro Goncalves na timu yake, unaiona safari ya kupata matokeo dhidi ya FAR Rabat.
Yeah, nafasi ipo kwa sababu ya advantage mbili. Cha kwanza wanaenda kucheza kukiwa hakuna mashabiki ambao tumezungumza hapa namna ambavyo wamekuwa na mchango mkubwa katika mechi. Lakini cha pili ni kwamba wana confidence kutokana na performance ambayo wameifanya katika hiyo michezo ambayo imepita. Lakini cha tatu wana mwalimu ambaye anajua namna ambavyo anaweza aka-approach mchezo kulingana na aina ya wapinzani ambao wanakutana naye. Tumeona namna ambavyo tekniki zake zimefanya kazi dhidi ya JS Kabylie. Tumeona namna ambavyo tekniki zake zimefanya.